Hapa Dar es Salaam niliongoza kikao cha wadau ambao tulikaa na kujadili namna bora ya kukamilisha kero hii ya kutochezwa kwa mechi siku ya Mei 8 ya Simba na Yanga, na kikao hicho tumefikia makubaliano yenye nia njema na ya kuendelea kujenga hamasa na ustawi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Cha kwanza kabisa tumekubaliana mechi irudiwe, na jukumu hili ni jukumu la bodi ya ligi. Kwa hiyo muda wowote kwa utaratibu ambao bodi ya ligi inao wa vikao wa Tanzania, tutatangaziwa mechi ya Simba na Yanga itarudiwa lini. Lakini pili, kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza tutafute namna yoyote ile kuhakikisha washabiki na wapenzi wa soka ambao walilipia tiketi zao kuhakikisha siku ya mechi itakaporudiwa wanaweza kuingia bila kulipia tena. Jambo hili katika kikao ambacho tulikifanya jana tumekubaliana kwamba hili kwa teknolojia iliyopo ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo niliwaagiza Data Center, kituo cha taifa cha data, ambao ndio wana jukumu la kusimamia mfumo wa ulipaji tiketi uwanja wa Benjamin Mkapa, nimewaagiza warudishe malipo kwenye N-card za wananchi 43,497 ambao siku ya Mei 8 walikuwa wameshalipia kwa ajili ya kutizama mechi ya Simba na Yanga. Malipo yao yatarudishwa kwenye N-card zao, na siku mechi itakapotangazwa na bodi ya ligi, muda wowote tutajua ni lini, basi washabiki hawa wataweza kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia kadi zile zile ambazo walikuwa wameshalipia, wataweza kuingia na kuangalia mechi pale siku itakaporudiwa. Na kwa wale ambao siku hiyo hawakujitokeza kwenda uwanjani, lakini siku mechi itakaporudiwa wangependa kwenda kutizama mechi, utaratibu wa kununua tiketi utaendelea katika utaratibu wa kawaida wa siku zote.
Ni Innocent Bashungwa huyo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Na kwenye taarifa ya wizara wanasema kwamba kwa kuwa inaonekana kuna hali ya sintofahamu kubwa kati ya baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF, Yanga na vilivyohudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kumea. Hivyo waziri ameahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizo mbili ili kujadili changamoto na kuondoa jakamoyo iliyopo. Tarehe za kikao hicho zitapangwa katika siku za hivi karibuni. Ndivyo ambavyo taarifa ilikamilika hivyo, na nafikiri tumelikamilisha hili Njenge pamoja na Priva. Ni wakati sasa wa kuendelea na majukumu mengine, wakati ambao tunasubiri tarehe rasmi kwa mujibu wa maelekezo ambayo bodi ya ligi imepewa.
As long as taarifa imesema wamekubaliana, maanake pande zote tatu zimeridhia kwa kile kitu ambacho kitakwenda kutimiza matakwa ya wengi. Mimi binafsi tokea mwanzo dhamira yangu ilikuwa natamani mechi ichezwe, yani kipigwe, hakuna, kwa sababu mpira wa miguu alama tatu ambazo ni za halali kabisa ni zile ambazo tunataka kupigania ndani ya uwanja. Hizi nyingine za kwenda kuvutana vutana hizi, sijui nipe alama tatu, nipe alama tatu, sidhani kama zilikuwa zina msingi. Kwa hiyo kitendo cha wizara kutoa maelekezo kwa TFF ni wajibu wa TFF sasa kukamilisha majukumu yao kimsingi, si kama wizara wameingilia TFF. Wizara imetoa maelekezo kwamba kwa mahitaji mapana ya Watanzania, kwa sababu tayari umehusisha pesa mule ndani, tayari umesumbua wananchi, walikwenda uwanjani wakaangalia mechi kuangalia mechi lakini hawakufika. Kwa hiyo kimsingi wizara imeplay part yake, kwa sababu wale ndio wadau wa kwanza kabisa wa TFF. Umeelewa? Kwa wale kama wadau, taarifa yao ni kama wanashauri, lakini ni agizo actually, na kimsingi lazima hiyo mechi ichezwe. Na hata ukiniambia kwa nini mechi ichezwe, ni kwa sababu TFF wenyewe ndio waliokosea. Hakuna, si Simba si Yanga aliyekosea, si Yanga anayehitaji alama tatu kihalali, si Simba anahitaji alama tatu kihalali. Kwa nini? Kwa sababu TFF ametoa agizo la mwanzo kwamba mechi iende saa 1, saa 12 TFF hao wakasitisha ile mechi. Hizo alama tatu utampaje Yanga wakati wewe TFF baadaye ulisema mechi isichezwe? Simba utawaambia nini? Kwa hiyo kimsingi kwa kosa ambalo limefanywa na TFF wenyewe ndio limepelekea hii mechi kurudiwa. Otherwise kama TFF angeendelea na msimamo wao kwamba mechi ichezwe saa 1, hapo ndo tukisubiri tuone hatima hilo la kwendaje.
Ya, mimi binafsi nafikiri kikubwa ambacho natoka nacho mimi na nadhani pia na Watanzania wengi haswa wao wenye mamlaka na mpira wetu, nafikiri kuna funzo hapa ambalo tunalipata.